Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Kwanza hongera kwa aina ya mchezo ambao umeonyesha leo hii, lakini pia tuambie siri ya hiki ni nini na ugumu ulikuwa wapi kucheza na Mtibwa Sugar?
Na ugumu upo kwa sababu Mtibwa ni timu nzuri, ila hongera kwa kwetu sisi, maana tumefuata maelekezo mwalimu alituambia ili tuweze kufikia malengo tuliyopata kwa matokeo ya leo.
Naam, Nduumwe, hii ni tuzo ya pili mfululizo unaipata. Mchezo uliopita ulipata tuzo, lakini leo tena umepata. Ni kitu gani ambacho umekiongeza katika uchezaji wako? Umekuwa bora sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona nimefikia nikapata tuzo ya pili mfululizo. Kitu naweza sema nimeongeza ni juhudi, kujituma na kubwa zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu kunifikisha kwenye malengo nahitaji kufikia.
Mchezo uliopita dhidi ya KMC ulifanikiwa kushinda goli 2 na leo hii umeshinda goli 2 tena dhidi ya Mtibwa Sugar. Pengine tuambie mabadiliko ya benchi la ufundi imechagiza ubora wa hiki ambacho unakionyesha?
Ndiyo, inawezekana kwa sababu wanatupush na nyinyi wote mnaona kama mabadiliko yako, maana tulivyokuwa tunacheza nyuma na hivi utofauti upo, maana kwa sasa wachezaji wote wanajituma ili tuweze kupata ushindi.
Na mkiangalia mpaka sasa Ligi Kuu Tanzania Bara hakuna hat-trick. Na leo wewe ulikuwa kwenye nafasi nzuri ya kupata hat-trick, lakini umekosa. Imekuuma kiasi gani?
Kuumia nimeumia, maana nahitaji nifikie huko, kuona nafunga goli 3, napata hat-trick kwenye mchezo, ila namshukuru Mwenyezi Mungu maana sio bahati yangu, maana ipo siku ila itafikia tu inshallah.
Lakini kwa mechi ambazo zimesalia bado una nafasi ya kuyafanya hayo ambayo unatamani kuyafanya?
Ndiyo.
Maanake mpaka sasa nafasi ya hat-trick hakuna mchezaji yeyote ambaye amefanikiwa kuwa nayo mpaka sasa.
Najua, ila sio kusema eti haiwezi kawezekana, hakuna kisichowezekana. Mtu ataendelea anatumika ili aweze kufika kupata hat-trick. Ikiwezekana mtu atapata hat-trick.
Sawa sawa. Shukrani sana na kila la heri kwenye maandalizi ya mchezo ujao dhidi ya Namungo.